Zari The Boss Lady ametangaza kuachana na meneja wake wa kipindi kirefu kwa upande wa South Africa. Jina lake anaitwa Galston Anthony, ambaye amekuwa naye kwenye shughuli mbalimbali, na sijui kwa nini wameacha kufanya kazi pamoja, lakini wengi wanaweza kuassume ni kutokana na ile kauli ambayo aliitoa mwezi kama mmoja hivi uliopita, ambapo alimchana mume wa Zari Shakib akisema kwamba jamaa inabidi awe mwanaume, aache kulialia na kulalamika pale tu Zari The Boss Lady anapokuwa na Diamond kwenye shughuli za kifamilia. Unakumbuka alimwambia maneno fulani hivi ambayo hayakuwa ya kumheshimu kiukweli, na kama Zari The Boss Lady anampenda mumewe, naamini kwamba lazima yalimkera vile vile. Sasa pengine ndio sababu, lakini hebu tuangalie hiki alichokisema. Anasema somo ni update muhimu, mabadiliko ya management kwa Zari The Boss Lady. Kwenu wapendwa wateja, naamini kwamba ujumbe huu utawapata mkiwa salama. Kwa moyo mzito, baada ya miaka mitatu mafanikio ya kufanya kazi pamoja, Mr. Galston Anthony hatakuwa tena akifanya kazi kama meneja wangu kutokana na sababu ambazo hatukutegemea zitokee, unforeseen circumstances. Kwa matokeo hayo, tumeamua kuachana kiweledi kabisa. Nataka kuchukua fursa hii kueleza shukrani zangu za dhati kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya pamoja chini ya mwongozo wa Mr. Anton. Ushirikiano wetu ulisababisha kuwepo kwa biashara zilizofanikiwa na deals mbalimbali pamoja na uhusiano uliozaa matunda kwa wateja kama ninyi. Ninashukuru sana kwa support ambayo umeonyesha wakati wa kipindi hiki. Kwa kuendelea sasa, mawasiliano ya biashara zote kuhusiana na chapa ya Zari The Boss Lady yatakuwa yanapitia kwenye email iliyopo hapo chini, ameitaja hapo chini. Nimejikita katika kuhakikisha kuna kuwepo na kipindi rahisi cha mpito wakati wa mabadiliko haya. Timu yangu ambayo inafanya kazi kwa bidii na mimi kwa sasa tunafanya kazi kutafuta mbadala kwa nafasi hiyo ya manager. Nitawajulisha update zaidi kwa wakati mwafaka. Uungwaji mkono wenu unaoendelea na uelewa wenu wakati wa kipindi hiki unathaminiwa sana. Kama kutakuwa kuna maswali yoyote, basi msisite kuwasiliana nami kwa email hii. Na asanteni sana kwa support yenu sio yumba. Warm regards, ambapo ameweka sasa hizi Zari Hassan, businesswoman, educationalist, reality TV star, mother, philanthropist, social media influencer, Zari the Boss Lady, na email yake ndio hiyo hapo ameitaja hapo. It's zarina@gmail.com. Kwa hiyo ndio hivyo, yeye na Mr. Galston Anthony sio meneja wake tena. Na wakati unatafakari story hii, hii hapa gari ambayo unaiona ni Audi Q3 Sline Quattro. Size engine yake ni 19 ni 1990, steering right, transmission automatic, inatumia petroli, ina seat 5, milango mitano na ina leather seat. Gharama yake ni shilingi milioni 38 ikijumlisha usajili vile vile. Inapatikana Mtashi Motors. Je, umeipenda gari hii? Kama umeipenda basi wasiliana na Mtashi kwa namba 0717 71 2221 au unaweza ukawafollow kwenye Instagram mtashi_motors. Wanakuambia Mtashi Motors ni magari makali tu.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.